Mimi nilipataga Zero, of course, sifichagi. Na si kama nilipata zero sababu labda nilikuwa sina akili, nilikuwa na akili, na katika familia yetu mamangu alikuwa anategemea mtoto ambaye anaweza kuja kufika chuo ni mimi, na akapata kazi kupitia elimu ni mimi. Nilikuwa bright tangu primary. Ila nilikuja nilivyoanza kuingia sekondari Benjamini Secondary School pale, ule pale mjini pale. Unajua ile shule iko town. Nikaanza kuchanganyikiwa na muziki. Sub company nilokutana nayo. Umeelewa, unajua mtu ukienda sekondari sometimes unakuwa mgeni, hujui uanze wapi. Alafu mimi nilikuwa mdogo sana nimeanza sekondari. Kwa hiyo of course nilikuwa napenda muziki tangu shule ya msingi. Nilikuwa napiga bendi na kwenye ngoma nini vitu kama hivyo. Mama alianza kusema muda, lakini nilikuwa na maintain vizuri. Darasani nafanya vizuri na lakini nilipoanza sekondari muziki, nilivyopelekwa kurekodi kwa mara ya kwanza na mshikaji wangu. Nakumbuka nilirekodi studio ya kwanza kwa producer anaitwa Steve White. Nikawa nasikia sauti yangu najiona yani nasikia raha, alafu kipindi kile mdogo, yani sauti yangu nzuri. Kwa nikaona mimi kumbe najua kuimba. Kwa yani ile ikanichanganya, basi nikasifuatilia masomo, mimi nashinda studio na uniform. Umeelewa? Hadi namaliza form 4 shule sionekani mwezi. Na form 4 nakumbuka sijafanya mitihani mitatu. Umeelewa? Ya national ile kabisa sijafanya mitihani mitatu. Kwa hata mwenyewe nilipokuja kusikia majibu yangu sikushangaa wala sikuumia. Unajua ni kitu mtu ambacho unakijua kwa mimi naenda kufeli. Tofauti na yule mtu ambaye kasoma afu anafeli, anaumia. Mimi sikuhaso kabisa na masuala ya shule, yani tangu form 2 nakumbuka. Yani hata kufaulu kwenye form 2 kwenda form 3 ndio maana kwamba nilikopo na akili zangu zile za kuzaliwa ndo zilinisaidia. Lakini mama hakutegemeaga kama nitakuja kuishia form 4. Alijua mimi nitafika mbali sana kielimu. Alikuwa jambo la kushangaza pia kwao. Umeelewa? Sababu nakumbuka kipindi hiko niko form 3 mimi nilisafiri nilienda Tanga kwenye show. Hamna anayenijua. Kuna studio fulani ilikuwa iko Sinza, walikuwa wameandaa show zao, unajua zile watu wanachukuana, twende tukatafute hela. Na mimi nikaenda bila kuaga, niliondoka nyumbani asubuhi saa 11. Umeelewa? Mama tafuta tafuta, mimi nakuja kujibu message ya mzee ya babangu, sababu ndo kidogo naweza kumudu. Niko mida ya saa 5 hivi, saa 6 tunakaribia Tanga, naambia baba niko Tanga. Ndio tangu siku ile mimi wakasema wewe ruhusa kufanya huo muziki, lakini wewe unatuaga. Sababu mtu unasafiri uage ukipata ajali. Kwa ule uchungu kama wazazi wakaniruhusu, wakaniambia wewe fanya muziki wako, fanya vitu vyako, lakini tunaomba wewe unaaga. Kwa hiyo walivyonipa ile ruhusa, wakajua kabisa hapa shule tena hamna. Elimu haina mwisho. Umeelewa? Na mimi kupata zero au kufeli shule sio kama ndo nimefeli maisha. Kwa sababu kuna watu kibao, vijana kibao tunaona wamesoma lakini tupo nao mtaani. Bora hata mimi maisha yangu naishi kuliko yeye maisha ambayo anaishi kwa mama yake na baba yake hadi leo. Umeelewa? Kwa hiyo elimu haina mwisho, nikiamua kujiendeleza nitajiendeleza. Na kaelimu kangu kadogo ambacho hata kidogo nikiongea na mzungu tunaweza kuelewana na kazi zikaenda, basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila nikifika sehemu ambayo nasema kuwa nahitaji kwenda shule kwa sababu fulani, nitaweza kwenda shule kwa sababu hiyo. Mimi napenda sana kusomea sound engineering. Kama nilivyosema mwanzo, iko kitu sio kipaji. Na inaga kuclaim, kusema umeclaim basi hapa sound ina change kila siku. Unaweza kwenda kupelekwa kwenye hall ambayo lina mwangwi mkubwa zaidi. Unabidi ufanyike mkutano mule watu wasikiane. Kwa hiyo na mawasiliano, huku anaongea Kiswahili, Kiingereza, wala Kiingereza wamuelewa wa Kiingereza, wa Kiswahili, yani hivyo. Kwa hiyo lazima ucheze na akili na kile kitu ambacho umesomea. Ndio maana producer wengi mjini hapa wana claim. Mixing yake ana claim. Sababu mixing ya sweet reggae huwezi kufananisha na mixing ya hip hop. Mixing ya mdundiko au chakacha huwezi kufanania. Yani ni mixing zinatofautiana kutokana na sound ya nyimbo au sound ya sehemu ambayo upo au hata humu kwenye studio. Umeelewa? Mtu alikuja kutengeneza sound akaweka sound proof, akaweka kwa akili, sio kama akaweka tu kubahatisha.